Fanya nimkumbuke dada Loveness alikaaga na akina Lincoln miaka 7. Yaani wakati ule dada anaaga, jamani nililia. Watoto walilia, mimi nililia kwa sababu ya bondi ambayo alikuwa ameitengeneza na watoto. Na ni kwa sababu alikuwa anaishi nao vizuri
Yeah.
Yeah.
sana.
Mm.
Yaani kuna wakati mimi nilikuwa nasafiri sana kwa sababu ya kazi zangu.
Mm.
Kwa hiyo huyu alikuwa ni dada ambaye nikisafiri, yani ni kama nimemwacha na mama yao. Mimi nilikuwa na amani, watoto wana amani, na yeye mwenyewe alikuwa na amani pia.
Mm. Mm.
Nyakati ambazo nilikuwa nipo, of course niko na watoto. Kwa hiyo na mimi kuna hii pia story ambayo yani kutokana na haya mambo ya bondi sikutaka watoto wangu waende boarding.
Mm.
That is the reason sitakagi watoto wangu waende boarding.
Mm.
Nasemaga wataenda wakishakuwa wakubwa, wanajitegemea huko kabisa, sasa wanaenda.
Yes.
Why sipendi boarding? Kwa ajili ya hiyo bondi, kwa sababu mtoto anakuwa yuko zaidi na watu wengine. Yani wewe mzazi you are not there.
Yes.
Haupo. Wewe unachoona kikubwa unafanya ni kulipa ada. Ada it's nothing kwangu mimi, lakini kwa hiyo cha kwanza nitaka ni support kwamba at some point kwa sisi wazazi wa sasa hivi kutokana na majukumu tulionayo hautaweza kukaa na watoto wako full time.
Yes. Mm-hmm. Yes, that is how it is.
Huo ni uongo.
Mm. Ni uongo kabisa.
Lazima utakuwa umeajiriwa sehemu,
Mm.
Mm.
utakuwa una biashara zako, kwa hiyo unatoka here and there. Nani anabaki na watoto kama director anaposema pale?
Mm.
Nani unamwacha na mtoto wako? Huo muda mchache ambao wewe either unaenda kazini au unaenda kwenye biashara yako, unaenda kwenye ujasiriamali wako.
Mm.
Yaani kuna muda tu ule mtoto wako huwezi kukaa naye muda wote kama ulivyokuwa unatembea na mimba.
Mm.
Uongo.
Ulivyokuwa unazunguka naye tumboni haitawezekana. Akishatoka tumboni kuna watu watakuwa wanakusaidia. Ni nani ambaye unamwachia?
Mm.
Ambaye ataweza kuambukiza kitu ambacho ni chanya kwa watoto.
Yes.
Mm.
Ataweza kuwafundisha tabia njema, maadili mazuri. Lakini kingine ndio hicho, labda tutakuja kuongelea wakati mwingine. Naona tulikuwa tunasema msingi wa Wadada Center ni mwongozo kwanza unaotoka kwa Mungu, kwa maana ya Biblia, kwa sababu Mungu ndio ametengeneza mfumo ambao binadamu hawezi kuutengua.
Mm. Mm.
Sisi tutakuja na mifumo yetu ya kibinadamu, lakini hiyo mifumo wakati mwingine itakolapse.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu sisi mifumo yetu tunayoiweka haiwork.
Mm.
Ni kama sasa hivi malezi tunaacha kwa walimu.
Mm.
Ina maana Mungu ni mjinga yeye kusema mtoto azaliwe nyumbani?
No.
Lakini mtu anataka akishazaa mtoto kitoto hata akijaweza kunani tupa kule, kwa sababu ana uwezo wa kulipa milioni 10, 20, aende huko.
Mjia. Yeah.
Lakini kumbe kuna pati ambayo Mungu alitaka mtoto aipate nyumbani.
Mm.
Mm.
Lazima mtoto aende apate shuleni, lakini lazima nyumbani ndiko anakoshepiwa vizuri, akue kimaadili, uweze kumjua mtoto wako anatukana, hatukani, ana tabia
Mm.
Mm.
gani, ni muongo, ni mkweli. Hivyo vitu lazima mzazi uweze kuvisimamia.
Mm.
Then walimu kule wao watakuja wataongezea. Lakini hicho kitu sasa hivi kwa mila na tamaduni tunazokwenda nazo, unaona kitu cha maana, yani ukiwa na mtoto nyumbani unaonekana kama wewe umefulia, huna uwezo.
Mm. Mm.
Umeona?
Wanasema hata research nyingi zilifanyika, watu wengi ambao wamekuwa na changamoto nyingi sana kisaikolojia au za uhalifu, wengi walikuwa malezi na makuzi yao hayakuwa sawa.
Malezi na makuzi.
Ye ni watu wengi, nasema over 90% watu ambao ni wahalifu au watu wenye changamoto za kisaikolojia kimaisha, wengi ni malezi yao yalikuwa hayako balanced.
Yes.
Watu ambao hawana upendo.
Sasa hayako balanced vipi? Ndio hicho tunachozungumzia. Bond ya watoto, makuzi ya watoto, upendo kwa watoto ilikuwa imedesigniwa, Mungu ameidesign iwe kwa wazazi, sio kwa caregivers. Sijui mnaelewana. Mimi nakaa hapa naongea 100% kwa mzazi ambaye anaweza kuafford kukaa na mtoto wake, akae na mtoto wake, kwa sababu ilikuwa designed hivyo. Mungu aliyetuumba, ndio maana hata wanyama wanafanya hivyo. Hakuna mnyama anayezaa na mtupa, na uwezi ukafight nature.
That is nature. You can't.
Nature will kill you. Nature.
Watu ambao wataweza at least kuunderstand mahitaji ya hawa watoto ambao wazazi wao hawapo at that time au wao ndo watabaki nao, kwamba hizo bond basi ziwe healthy bond, ziwe positive bonds ambazo zitawasaidia watoto, then ndio hili taifa letu tunalizungumzia leo.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Sasa taifa lolote duniani ambalo halifahamu hichi kitu, halisimamii hichi kitu, it's broken na litaendelea kufa, kwa sababu hii ndio tunazungumzia, ndio nguvu kazi ya baadaye.
Mm. Mm.
Hawa ndio hao baadaye wanasema hawa ni vijana.
Mm.
Unajua ukimwona kijana ameharibika usifikiri aliharibika siku ile, manake years ago.
Mm. Mm. Kwenye makuzi na malezi.
Umeona, years ago.
Malezi na makuzi.
Sasa tunataka kufix this, lazima tuanze kwa hili kundi kubwa ambalo Tanzania linatumika, kundi la hawa dada wanaenda kulea watoto, ambalo nikasema ukiuliza vijana wengi wa kiume, I said this, ukiuliza vijana wengi wa kiume na wa kike wakwambie stori zao na wadada wa kazi, you'll be shocked.
Mm. Mm. Kwa nini nitamani kujua why unasema hivyo.
Nakwambia you'll be shocked. Kuna watu wengi hawezi kuongea stori zao kuhusu wao na wadada, na wazazi wao labda hawafahamu, ndugu zao hawafahamu, walezi wao hawafahamu, lakini hizi wameelewa, wamekuwa, lakini ni damage ambayo psychology ambayo ilifanyika zamani, lakini wao walikuwa watoto kwao hawawezi kushare hizo vitu.
Na wamekaa, yani wamewalea mpaka wamefika.
Umeona, ukifuatilia maandiko unapata hivyo vitu. Watu wengi wana story lakini hawawezi kushare. My point ni kwamba msifikiri kwamba wadada wanao damage watoto ni yule atakayempiga kofi utaona alama au atakayempiga konzi tu. No. Kuna psychological damage wadada wanaweza kutengeneza kwa watoto. Umeona? Bila wewe mzazi kujua. Whether ni mambo ya kimwili au mambo ya kiroho, mambo ya anything, imani au anything. Sasa wewe huoni sasa hivi kwa sababu unamwona mtoto wako yuko sawa, but ile impact inakuja baadaye.
Baadaye.
Ndio maana sisi tunakuwa, mwajiri anakuja tukimwambia chukua professional at least, mara anasema ah, mbona mimi nilikuwa vizuri tu, mbona mimi niko sawa. But are you really? Are you really? Kwa sababu wewe mwenyewe ukijiangalia maisha yako at some point, kama ni mkweli, unajua kuna sehemu mimi kama siko sawa hivi, but you don't know kwa nini. Either wazazi wako hawakulea vizuri au waliokuwa wanakulea walikuwa sio watu sahihi. Kwa hiyo my point ni kwamba kuna damage tunazoziona kwa macho na kuna damage tusizoziona. Sijui kama mnanielewa. Kuna impact za wadada wa kazi ambazo zinakuwa negative kwa watoto ambazo tutaziona na kuna ambazo hatutaziona, ila zitakuja kuonekana na kuwa felt na watoto baadaye.
Nakuelewa.
Sijui kama unanielewa.
Changamoto.
Uwezi, we si ni witness wewe. We si ni witness.
Yeah.
Cyrus alikuwa anasemaje kuhusu dada yake?
Like, unaweza ukamkuta tu unaweza like, "Mami, dada beat me." Sasa hilo neno, hilo beat me, sijui
Umeona?
Mtoto wako
alilitolea wapi. Yes.
Jiulize.
Anakwambia kabisa, "Mami, daddy, 2 years.
Dada ana miaka mingapi? Cyrus ana miaka mingapi? 2 years anakwambia dada beat me.
anasema dada beat me.
Dada beat me." Sasa beat me yani linakuwa continuous, linajirudia rudia.
Umeona?
Amelijua wapi neno beat au takupiga? Yani hilo anatumia lugha ya Kiingereza sana.
Mhm.
So I'm like, takupiga, takupiga. Sasa takupiga alichukua wapi?
Kadilia wapi?
Ndio later on
And then
Mhm.
nikaja kupewa feedback shuleni like, "Carol, are you sure dada anayekaa na mtoto hampigi mtoto?"
Mhm. Ha.
Yeah, nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hii nitakupiga za kuziona na kuzisikia zimekuwa nyingi.
Nyingi.
Hawa wadada unaweza ukakaa nao hivi, lakini behind huko, kwa sababu haonekani na watu, anaweza akawa anampiga mtoto kweli.
Yeah.
So nilivyoliambiwa lile nikalitake it as hebu na mimi nilione, nikawa na take time na kuja nao, nafanya nini hivyo, nakaa nao.
Mm-mm. Mm-mm.
Sasa nikawa naliona na mimi mwenyewe. Sasa anakuja, "Mami, dada beat me."
Eh.
Where? Here.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nasema ni tulivyotoka nje kule. Cyrus alikuwa si unajua anabebwa. Ukitaka kumpa kwa huyo dada anasema no, no dada.
Hamtaki.
Yaani hamtaki. No dada. Sasa kumbuka huyu ni dada ambaye anaspendi naye muda mrefu kuliko mtu yoyote humu ndani. Kwa nini mtoto aseme no dada?
Manake ndo hiyo dada beat me.
Umeona, dada beat me.
Dada beat me.
Dada beat me. Sasa
Ukimpeleka anasema no dada, hata amtaki.
umeona ambazo sasa ndio hizo unazosema ni impact ambazo wewe sasa hivi umepata mtoto labda kama Cyrus.
Mm.
Cyrus yuko outspoken, anaongea, amechangamka.
Kuna watu ambao hawaongei, hawezi kusema.
Hawaongei miaka 2.
Na Cyrus yuko niseme exceptional kid. Yaani ni mdogo lakini anaongea na communicate.
Mm.
Kuna watu wengine hawezi kufanya hicho kitu.
Miaka 2.
Kwa hiyo constantly anapigwa na dada, anapigwa, unajua anakuwaje? Ndio watoto wanakuwa wanyonge.
Mm.
Tena
Mm.
Mm.
kwa mtoto wa kiume ndo mbaya zaidi.
Mm.
Yaani mtoto wa kiume kulelewa kinyonge namna hiyo. It's not healthy wala psychological, sio nzuri.
Mm.
Kupigwa pigwa. Kwa hiyo yani nitaka tutolee mfano hivyo uone kabisa kwamba dada anaweza kawa na impact gani kwa mtoto.
Kwa mtoto
Sasa mtoto mdogo kama unaanza kumpiga, unaanza kumkandamiza, akikua anakuaje?
miaka 2 tu.
Wewe unahangaika huko mtoto miaka, mbona mtoto wangu limezubaa? Wewe unahangaika naye huko miaka 10, 12, kumbe tangu huko chini huko lilikuwa linadunda linapigwa.
Kumbe dada alimharibu. Dada alimharibu.
Kamharibu. Kwa sababu kumpiga mtu kunamuua nini? Confidence.
Mm.
Unamsuppress, unamput down. Sasa hawa dada tunawaachia watoto nyumbani, tunajua kinachoendelea.
Mm.
Je, huyo level ya dada anaweza kuunderstand hicho kitu?
Tunaangalia tu 50,000 zetu, 60,000.
Umeona?
Nataka dada 50,000.
Tunaangalia tu nataka 30,000.
Yaani waajiri wengi wanachoangalia tu ni dada kwa mshahara.
Wanaangalia hela, hawaangalii outcome. Umeona eh? Lakini akiambiwa yeye figo zimefeli hapo atazunguka dunia nzima, mchango mchango, atafuta milioni 30.
30 wanatumia milioni 100, 200.
Haya, hebu tumalizie na comment yake moja ambazo zilihitaji si comment, tunazungumzia comment.
Ya nani? Zilikuwa nyingi. Yaani huyu
Tujibu na yeye kwa sababu kuna kitu moja alikisema, akasemaje kwamba one ni mbili hiyo kwamba nyinyi ni kama agency, si ndio? Soma Roid amesemaje hiyo ya agency kwanza.
Joyce, wewe ni agent kama agents nyingine za kazi.
Akome kabisa. Yaani mimi nimeshushwa na Mungu hapa, nafanya kazi ya Mungu.
Tuendelee.
Mimi sio agency kama agency zingine.
Tutamuelewesha.
Ndio maana Joyce Kiria ni mmoja tu Tanzania nzima, ya nani dunia nzima.
Endelea. Twende.
Kanivuruga kwanza.
Mwone huruma. Haya, tuendelee.
Anikome kabisa kunifananisha. Mimi niko mwenyewe peke yangu dunia nzima, na ndio maana nafanya kazi kitofauti.
Tuendelee.
Aende huko vichochoroni huko kwenye agency zake anazozisema.
So.
Anasema hata nikitaka gardener nikatafuta kwa agency za landscaping sababu sijui hiyo kazi, lakini agent ana trained skilled people wa hiyo kazi.
Sasa hata ajue anachokisema. Kwa hiyo sasa sisi tunaongelea malezi.
Mwache aendelee, mwache aendelee. Endelea.
Na hata siku moja sitokuwa trained kuishi na gardener au dereva, kisa wapo kwenye familia yangu.
Haya. Haya, subiri. Kwa hiyo ameongea vitu viwili muhimu.
Mm.
Kwanza anasema ataenda kwenye agent kama sisi.
Mm.
Anategemea huyo agent atakuwa amewatrain hao watu wake kufanya ile kazi yake vizuri, si ndio?
Mhm, mhm.
Which is good, ndo tunachojaribu kufanya.
Mhm.
Ndio maana nikasema ajue anachokisema.
Lakini anachokisema, anachanganya content zake.
Yeye anasema analeta, si atuongelee kutunza bustani.
Alafu subiri sasa.
Mtoto sio bustani.
Anavyoenda mbele anasema hivi kwamba hata hitaji kuelekezwa au kufundishwa jinsi ya kuishi na huyo garden au huyo mtu wa landscape.
Haihitaji kufundishwa.
Sasa shida ambayo labda haioni, tumeshaizungumza kwa ukubwa.
Mm.
Mtoto mdogo, dada anayekuja kufanya kazi za ndani, si ndio?
Mm.
Ana take over majukumu yako wewe kwa sababu either haupo au unahitaji msaada.
Mm.
Meaning lazima uweze kujua jinsi ya kuishi naye kwa sababu yeye ndo anaishi na watoto wako na familia yako.
Hiyo sio garden. Au labda niambie mtoto wake ni garden.
Yani sio gardener. Alafu pili
Labda kama mtoto ni garden ndio aseme.
ndio hiyo point ya pili kubwa. Hivi kweli na akili zako we mama mzazi unaweza ukafananisha majani na mtoto?
Wewe utafananisha mtoto na garden? Unafananisha.
Kwa sababu anachokisema amesema ni agent. Yes, sisi ni agent na huyo wa majani ni agent, si ndio? Lakini sisi tunatoa huduma gani? Tunatoa huduma ya wadada ambao wanaenda kufanya malezi, si ndio? Huyo gardener kazi yake ni kutoa huduma ya kukata majani. Kwa hiyo unataka kufananisha
Majani.
Utasimamisha watu wawili kweli?
majani na mtoto?
Na.
Serious, unataka kufananisha majani na mtoto?